Watu wengi wanafikiri kuwa na mapenzi na kuwa na upendo na kuwa na pendo ndio alfa na omega. Ukishakuwa na upendo biashara imekwisha. Naomba nikwambie, you're wrong. You are wrong. Unakosa, unakosea. Kuna vitu ambavyo ni vizuri uwe navyo nje ya upendo, au uchanganye hivi vitu pamoja na upendo wako, na sio upendo peke yake utakusaidia. Kumpenda tu huyo mtu pasipokuwa na vitu hivi vinne mtafeli. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kuwa nalo ni understanding, kuwa mwelewa. Kuwa mwelewa. Anapokuambia nilichelewa kufika, kuwa mwelewa. Anapokuambia nimekwama sehemu nitachelewa kurudi, kuwa mwelewa. Anapokuambia ninaomba unisamehe, kuwa mwelewa. Anapokuambia ninafikiri nitashindwa kuja kukufuata, kuwa mwelewa. Anapokuambia nilikuwa mwenyewe, kuwa mwelewa. Sisemi kwamba nyakati zote usihoji, lakini usichimbe na kuchimba na kuchimba kumpruvia, kumwonyesha kwamba humwamini. Hapana, jifunze pia kuwa mwelewa. Na si kwako tu, hata upendo wako kwa watoto hautotimia kama wewe sio mwelewa. Elewa watoto wako, elewa hisia zao, waelewe, waelewe. Kuwa mtu mwelewa. Jambo la pili ambalo usipokuwa nalo na ukasema ni upendo tu nao utafeli ni knowledge, ufahamu. Knowledge. Ni kwa kiasi gani unafahamu kuhusu ndoa? Ni kwa kiasi gani unafahamu kuhusu mahusiano? Ni kwa kiasi gani unafahamu kuhusu malezi? Au unasema mimi nawapenda watoto wangu. Ni kwa kiasi gani unafahamu kuhusu malezi? Ni kwa kiasi gani unafahamu mambo yanayohusu ndoa na mahusiano na msamaha na vitu kama hivyo? Na jambo la tatu ni awareness. Awareness. Unamjua huyo mtu kwa kiasi gani? Unamfahamu huyo mtu? How are you aware? And how much are you aware na huyo mtu kwa kiasi gani? Unafahamu background zake? Unafahamu kwamba alilelewa na single parent na ndio maana ana behave alivyo? Unafahamu kwamba alinyanyasika alivyokuwa mdogo na ndio maana amekuwa mbishi kiasi hicho? Unafahamu kwamba alinyanyaswa na kutengwa na ndio maana muoga kiasi hicho? Unajua ni vitu gani ambavyo vilimsumbua alivyokuwa shuleni? Hivi are you aware na maisha yake kwamba background yake na determine jinsi alivyo leo? Hau wewe umempenda tu kwa sababu ni mzuri, ni kwa sababu ni mkaka ana hela, umemalizia hapo na hauko aware na background yake na maisha yake na historia yake, kwa sababu inaweza kuwa na mchango na vile alivyo leo.